Majina yangu mimi naitwa Mhandisi Nchagwa Chacha Maro, ni afisa madini wa eneo la Mererani. Mererani ni mkoa wa kimadini ambao unajumuisha maeneo yote ya uchimbaji wilaya ya Simanjiro, lakini pamoja na eneo tengefu la ukuta wa Mererani ambako kuna chimbwa Tanzanite. Kwa siku za hivi karibuni kweli ilitokea ajali chini ya ardhi, tunaita underground kitaalamu. Migodi miwili inayomilikiwa na Bwana Deo Minja na kampuni ya Njake Enterprises ilihusishwa kwenye ajali hiyo, na hiyo ajali ilitokana na ulipuaji wa baruti. Kwa bahati mbaya, na nafikiri kwa kutokuona kutokana na mazingira ya chini ya ardhi, mgodi wa Deo Minja ulilipua baruti ambazo zilitoboza njia iliyokuwa inatumiwa na Njake Enterprises, iliyopelekea kujeruhiwa kwa baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa eneo hilo. Taarifa tulizonazo, wafanyakazi wanane walipata madhara kidogo, lakini wawili waliumia zaidi, mmoja aliumia kiuno, mwingine aliumia mguu. Wafanyakazi hao kwa sasa wako hospitali wanaendelea na matibabu, wako hospitali ya KCMC, na hatua tuliyochukua ni kumrudisha yule ambaye alimtoboa mwenzake nyuma, lakini pia pamoja na kumpa maelekezo mengine ya kiusalama ya kuhakikisha wanatangaziana moto, kila anayelipua kule chini amtangazie mwenzie ili kuepuka madhara kama hayo kutokea. Utaratibu huu ulikuwepo, sio kwamba baada ya ajali ndo tumeelekeza. Tulishawaita ofisini hapa na ilikuwa ni migodi mitatu, sio miwili hiyo. Kulikuwa na mgodi wa huo wa Deo Minja, Njake na mgodi wa Gem and Rock. Yote tuliwaita hapa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi maeneo ya karibu ambayo tuliona ni hatarishi. Tukawaambia kila mmoja wao anapokuwa analipua amtangazie yule ambaye yuko jirani naye kwenye shughuli za uchimbaji. Na hata siku ya tukio pia mgodi wa Deo Minja uliwatangazia wenzao wa Njake Enterprises. Sasa kutokana na uchimbaji wa chini ya ardhi, kuna eneo ambalo kuna njia moja ambayo iko wazi ambayo wanaweza wakakutana. Baada ya kutangaza hivyo, hawa upande wa Deo Minja waliingia sasa kwenda kwenye eneo la kazi kwa kufikiria kwamba wenzao watakuwa tayari wameshatoka, na wakafanya huo ulipuaji ambao ulileta hayo madhara. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha wachimbaji kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zinazosimamia usalama kwa kuwa makini kwenye kulipua, kwenye matumizi ya baruti, kwa sababu baruti ni hatari sana kwenye maisha ya watu. Lazima tuzingatie, ukiwa chini ya ardhi huwezi kuona unakoelekea. Na pia wachimbaji wetu hawajafanya utafiti, hususan hawa wadogo, kuweza kila mtu kuja na plani ya mgodi wake kwamba mimi nitachimba kuelekea huku, mimi nitachimba kuelekea huku. Ili uweze kuwa na mine design, lazima uwe umefanya utafiti wa kina na kutengeneza sasa ni wapi mashapo ya madini yapo, uweze sasa kudesign au kusanifu mgodi wako, kitu ambacho katika level hiyo Tume ya Madini pia ina mandate ya kupitia hizo designs na kuhakikisha kwamba zitafanyika kwa njia ambayo ni salama. Lakini kwa uchimbaji unaofanyika Mererani ni tofauti, kwa sababu wachimbaji wadogo wengi huwa hawafiki kwenye level hiyo ya kuandaa hiyo mine design na mine plan, kiasi kwamba tutaona zinaingiliana na mwenzake, tuona wewe acha kwenda huko elekea huku, wewe acha kwenda huko elekea huku. Kwa matokeo yake sasa ndo unakuta tunakuja kutobozana. Tusiposimamia kwa karibu kama ambavyo tunasimamia kwa sasa hivi, Tunaweza tukashuhudia vifo, lakini kwa sasa nafikiri ni muda mrefu sana hatujapata hayo madhara ya vifo, kwa sababu tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana kila kinachotokea kule chini ya ardhi na kila kinachoripotiwa na kila vihatarishi vinavyotolewa taarifa kwenye ofisi.
Lakini la juzi ilikuwa ni almanusura tu
La juzi ni almanusura. Ni almanusura, lazima tuseme kweli ni almanusura, lakini ni mambo ambayo huwa yanatokea mara moja moja, sio ya kulipua watu, lakini ya kutoboa mgodi mmoja na mwingine. Lakini kwenye swala la kulipua huwa tunatambua haraka, kwa sababu kulipua lazima uanze kusikia ile mitetemo, iko umbali gani, uko karibu gani, uko karibu na nani, na huwa tunachukua hatua kabla hatujafikia kwenye hii stage ya kuanza kuumizana. Na hata siku ya tukio walitangaziana pia, lakini kwa sababu huku walikokutana kutangaziana na kule walikokuwa wanafanyia kazi kuna kaumbali kidogo. Kwa hiyo baada ya kuingia kule wakahisi kwa muda huu wenzetu watakuwa wameshafanya nini? Wameshatoka. Kwa hiyo la msingi hapo sasa ni kuangalia, kujali muda ambao au kutoa muda wa kutosha ili wenzenu wawe wameshatoka kwenye shimo. Lakini pia tutaweka pia utaratibu mzuri ambao utahakikisha kwamba hakuna mtu ndio ufanye ulipuaji badala ya kufanya
Utaratibu labda unakuwaje baada ya kutoa taarifa kwamba tunafanya ulipuzi? Ni baada ya muda gani?
Nusu saa tuliwapa. Ya, tulishakaa kabisa Tukawaambia baada ya nusu saa, kishatangaza nusu saa, nyinyi ambao mmetangaziwa muhakikishe mmesha evacuate, na nyinyi ambao mmetangaza muhakikishe hamlipui kabla ya muda wa nusu saa.
Nusu saa. Kwa maana nyingine kwamba walizingatia nusu saa.
Kama wangezingatia pande zote mbili, nina uhakika kwamba kitu hiki kisingetokea. Kuna mahali kuna kitu hakikwenda sawa.